Tanzania, karibu tena ndani ya Jubon Online. And of course, my name is Heret Katakweba na hii ni Infotainment Code. By the way, story zote kubwa ambazo zime trend, zime make headlines na story zote ambazo ni new, fresh na zipo mstari wa mbele kabisa utazipata loud and fresh kupitia Jubon Online. Hivi did you know kwamba Adele Fendi pamoja na Edward Fendi ndio founders wa Fendi Company, ambapo mwaka 1925 ndio hiyo kampuni ilianzishwa na ni kampuni maarufu sana ya masuala ya nguo na nini, ipo huko Italy. Though Fendi Company leo imezua makubwa sana huku Bongo kwa sababu kupitia social networks, specifically Instagram, mwanadada RAYC ameamua kuyaweka wazi na kusema kwamba watu ambao wanamshangaa Hamisa Mobetto kwa kuvaa hizo nguo za Fendi Company wasimshangae kwa sababu kuna nguo ambazo ni fake, na amethibitisha kwamba hata hizo ambazo anavaa Hamisa na kuziuza vile vile ni fake. So watu wasishangae kwa sababu hizo nguo, kuna nguo za Kichina na nini. Ameongea kupitia Insta story yake kwa kuandika kwamba kwani lazima kila mtu avae Fendi? Waacheni wenye uwezo wao, tunajichoresha na huo ndo ukweli. Lakini hakuishia hapo, kupitia Instagram page yake akaweka picha ya nguo za Fendi ambazo ni feki na akaandika caption hii hapa: pale unapohisi umevaa Fendi, kumbe feni. Wachina sio watu wazuri, bora kujishonea kitu chako mwenyewe, hukutani na mtu. Alafu akamtagi Wolfa Stylish akasema nakuja kwa parashuti sitaki. Alafu akaweka hashtag Wachina shikamoo, alafu hashtag nyingine hamna adabu, then akaweka hashtag tena Tanzania ya viwanda. Hamisa baada ya kuiona posti hiyo akaamua na yeye avunje ukimya kupitia Instagram page yake, akaamua aandike haya: mwenzako anaanzisha biashara, badala umuunge mkono unakuwa wa kwanza kumponda. Kama hupendi anachouza, kanunue kwingine au anzisha chako bora zaidi. Kuiongelea vibaya biashara ya mwenzio huku wewe huna lolote ni kumkaribisha shetani. Wivu na chuki binafsi havitakupeleka popote zaidi ya motoni, roho mbaya inakupeleka jehanamu. So hayo ndiyo yaliyojiri kupitia Instagram, na watu wengi wameendelea kutoa comments zao. Wengine wanakubali kwamba zipo hizo nguo ambazo ni fake, wengine wanasema hapana na vitu kama hivyo. Wewe mwenyewe unaweza kutupia comment yako na kutuambia chochote. What do you say? Hizo nguo za Fendi ambazo wanauza Hamisa ni fake au so fake? Anyway, ukiachana na hiyo, vile vile tunayo hii hapa ambayo pia ime break internet kuhusiana na mume halali wa Shilole Shishi Baby, ambaye leo kupitia Instagram page yake kulikuwa na sintofahamu ambapo ilionekana ameposti picha ya official LIIN akaandika my bye, acha wajue tu. So watu wengi walipatwa na hiyo sintofahamu, wakaanza kujiuliza ni vipi kwamba Uchebe ameachana na Shilole au nini, lakini the issue ilikuwa ni kwa hackers, kwa sababu Uchebe aliamua kuliweka wazi na yeye baada ya masaa machache kupitia Instagram page yake akaandika kwamba ndugu zangu na wapenzi wa mke wangu, mimi sio msanii, mmenijua kupitia mke wangu. Mambo ya makiki mimi siyajui na siwezi kufanya hivyo. Akaunti yangu ilichezewa, samanini kwa tafrani iliyotokea. Asanteni sana shemeji. Alafu akamtag pale MX Kara, alafu akasema kwa kurudisha akaunti yangu. So hackers wamekuwa wakiumiza watu vichwa kwa kuhack akaunti za watu tofauti tofauti, especially watu ambao ni maarufu. Hiyo ni kuhusiana na Bongo Story. Let's close border, tuangalie huko nje ya Tanzania ilikuwaje. Moja kati ya story ambayo ime break internet huko nje ya Tanzania, Marekani, ni kuhusiana na Justin Bieber ambaye ameamua kuyaweka wazi mahusiano yake ya kimapenzi, ambapo kama unakumbuka Justin Bieber alikuwa anaficha sana mahusiano yake ya kimapenzi baada ya kuachana na Selena Gomez, na rumors zilikuwa zinaendelea kwamba Justin Bieber ana date na modo maarufu sana huko Marekani na nini, na kulikuwa kuna rumors ambazo zinaendelea kwamba tarehe 7 alimuengage huyo modo ambaye anafahamika kama Hailey Baldwin. Bieber aliamua kuliweka wazi kupitia Instagram page yake, akaandika ujumbe mrefu sana na kuelezea how much he is in love with Hailey Baldwin, na wanasubiria kujenga familia nzuri, wanasubiria kufunga ndoa and stuff like that.
Issue ambayo ulikuwa hujui ni kwamba Hailey Baldwin way back alikuwa ni moja kati ya mashabiki wakubwa sana na Justin Bieber. Kuna video clip ambayo inaonyesha Hailey Baldwin alivyokuwa na baba yake ambaye anafahamika kama Steve Baldwin. Kuna kipindi Justin Bieber alienda kwenye show na nini, wakamfuata kule backstage na kuelezea kwamba mwanangu huyo hapa anakupenda, anapenda mziki wako, issue kama hiyo. Lakini leo today Justin Bieber anatarajia kufunga ndoa na huyo huyo mtu ambaye alikuwa ni shabiki wake. Anyways, speaking of Marekani, mzee mzima Drizzy Drake amevunja rekodi kwenye top 10 charts za Billboard in the Hot 100 kwa kuingiza nyimbo 7, kitu ambacho kilikuwa hakijawahi kufanyika kabisa. Amevunja rekodi ya kundi maarufu sana la music ambapo mwaka 1964 The Beatles na wenyewe waliingiza nyimbo 5, ila recently yeye kaingiza nyimbo 7, katika nafasi ya kwanza ikiwa ni Nice for What, nafasi ya pili Non-Stop, nafasi ya 4 God's Plan, nafasi ya 6 In My Feelings, nafasi ya 7 I'm Upset, nafasi ya 8 Emotionless, nafasi ya 9 Don't Matter to Me ambayo ameifanya na Michael Jackson. Anyway, and of course kibongobongo haijawahi kutokea msanii labda kuingiza nyimbo 3 au zaidi ya 3 au 4 maybe kwenye charts za radio au television. Sijajua hiyo imekaaje na ni kwa nini, lakini wewe unaweza ukatuambia ni kwa nini kwa kutupia comment yako kupitia YouTube channel yetu at Jubon Online. Vile vile unaweza ukasubscribe right now kwa kuclick hiyo red button ili uwe wa kwanza kupata stories zote kubwa ambazo zimetrend Tanzania, Afrika na duniani kiujumla. Lakini vile vile unaweza kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Instagram, Facebook, Twitter and everywhere at Jubon Online. My name is Harriet Katakweba na hii ilikuwa ni Infotainment Code.